Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakurahisisha sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani, hapa anamzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri anaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baina ya mwimbaji wa Injili bwana mkubwa Goodluck Gozbert bana na nabii mkuu, hapa anamzungumzia bwana mkubwa GeorDavie. Hii ni baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya jana mpaka leo, ikimuonesha bwana mkubwa Goodluck Gozbert bana akichoma gari aina ya Mercedes Benz plate number C kama sikosei ya mwaka 2006 hivi, na maneno yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu ya kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Goodluck Gozbert bana na nabii mkuu, au labda wanatafuta trending tu kwa sababu Goodluck Gozbert bana ni muda mrefu sana hajaachia hit song kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia kama vile amepotea hivi kwenye nyimbo za Injili na watu wamezungumza sio kwamba huenda labda ametafuta trending tu ili aweze kutrend kutoka jamii, kwa sababu kwa tukio ambalo amelifanya kiukweli sikumbuke kama kuna mtu ambaye alishawahi kuchoma Mercedes Benz. Ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya Goodluck Gozbert, kwa sababu ni bora ingekuwa labda magari aina ST labda au Harrier au labda Vitz, tunaweza kusema kwamba ni vigari ambavyo labda vya bei ndogo, lakini kwa Mercedes Benz bana kiukweli bei yake imenyoka bana, hata kama ni plate number C, lakini kiukweli bei yake imenyoka. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kutoka jamii, lakini walibaki kama vile hawaelewi ya kwamba huenda labda Goodluck Gozbert bana anatafuta trending au labda yuko serious juu hiki ambacho amekifanya. Lakini kwa kauli ambayo amekuwa akizungumza Goodluck Gozbert kupitia kwenye video clip bana, dhihirisha kwamba baadhi ya mashabiki kama vile wameanza kumwamini hivi kwa kusema kwamba nimeamua kuchoma Mercedes Benz, nimeamua kuchoma hii gari, lengo na nia nimtumikie Mungu wangu wa kweli, kwa sababu nilikuwa kwenye maagano ambayo kiukweli amekuwa akinitesa kwa muda mrefu sana. Ndio maana kwenye industry ya muziki wa Injili kama vile nyota yangu vilichukuliwa. Kwa hiyo dhihirisha kwamba nimeamua kuteketeza haya maagano kwa mujibu wa maandiko ya Mungu. Pia kipindi fulani hivi watu walikuwa wakiteketeza vitu vyao ili kufanya sadaka. Kwa hiyo nimeamua kuteketeza Mercedes Benz ili niweze kumrudia Mungu wangu. Na tahadhari kwa wale ambao wameiona hii video clip, haimaanishi kwamba labda nachochea, kwa maana kwamba wale ambao walipewa gari labda na GeorDavie nao pia waichome moto kwa sababu ya kupotea kwenye game. La hasha, nimeamua kufanya haya ili mradi kutoa elimu, lakini pia kutoa darasa kwa wale ambao wanapenda shortway, na niwaambie tu ya kwamba hakuna kitu kigumu kwenye maisha haya kama shortway. Ni kauli ambayo alizungumza Goodluck Gozbert kuonesha namna gani ambavyo shortway imemponza kwa upande wake, na video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii imekuwa ikimuonesha Goodluck Gozbert bana wakati anazawadiwa gari miaka mitatu iliyopita, kama vile akimpigia magoti ameni bwana mkubwa GeorDavie, na kama vile kumsujudia hivi kwa kile ambacho kilionekana baada ya kuzawadiwa hiyo gari, kwa sababu sio kitu chepesi bwana mtu kukupatia Mercedes Benz, na ndio haya ambayo yameonekana kwa kwamba kumbe bana ile Mercedes Benz ilikuwa na malipo yake, na ndio hiki ambacho ameamua kukifanya bwana mkubwa Goodluck Gozbert bwana kwa kuichoma hii gari ili mradi kuteketeza maagano. Ni kauli ambayo amekuwa akiizungumza bwana mkubwa Goodluck Gozbert kwenye hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii, kama vile kuwajibu mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kuelewa kwamba nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kuchoma ile gari, aliamini tu kwamba kuna maneno yatakuwa mengi kwa mitandao ya kijamii, ndio maana aliamua kutoa hiyo kauli ambayo kama vile kuadhirishia hivi baadhi ya mashabiki zake ya kwamba nyota yake imepotea baada ya kupokea ile gari, kwa maana kwamba kuna maagano ambayo kwa kiendelea yeye na GeorDavie. Kwa hiyo dhihirisha kwamba amewadhihirisha watu ya kwamba hakuna kitu kigumu kwenye maisha haya kama vile kupewa kitu cha bure, ni bora mtu upambane kwa jasho lako mwenyewe, akimaanisha kwamba ni bora ule ugali na dagaa kwenye amani kuliko kula nyama na biriani sehemu yenye mateso, lakini pia yenye changamoto. Ni kauli ambayo kama vile amewadhihirishia hivi baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kuelewa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, dada wa taifa OTF Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana, kama vile ameingilia kati juu ile ambalo linaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa kuwasihi baadhi ya vijana especially hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa wakipenda vitu vya bure, ambao wamekuwa wakipenda mtelemko, kwa maana kwamba kitonga ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Na Mange Kimambi amezungumza sio kwamba haya ambayo amekuwa akiyapitia Goodluck Gozbert iwe fundisho kwa wale wote ambao huwa wanapenda kitonga. Nilishakuwazungumzia mara kadhaa kusema ya kwamba duniani hakuna kitu cha bure, kwa maana kwamba ukiona mtu amekupa kitu cha bure, jaribu kujiuliza sana kwa nini ameamua kukupatia hicho kitu, kwa maana kwamba huenda kuna maagano ndani yake, ndio hiki ambacho kimeonekana. Ni bora yeye mwenyewe ameamua kuzungumza, ni bora yeye mwenyewe ameamua kutubu mitandaoni ili kuwadhihirishia wale wote ambao huwa wanapenda kitonga, kwa maana kwamba wanapenda vitu vya bure. Na vijana wengi kutoka Tanzania bwana ni miongoni mwa vijana ambao huwa wanapenda sana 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 vitu vya bure.
Bure special hawa wasanii wenu huko Bongo bana, wanapitia mengi sana na tutasikia mengi sana huu mwaka 2025 kwa sababu ndo kwanza umeanza, tuna siku kama 25 hivi mpaka hivi sasa na tunaendea kuchangamka huko baadaye. Kwa hiyo kama Goodluck Gozbert ameamua kufanya haya, kuna wengi pia watakuja kuweka wazi yale ambayo amekuwa akiyapitia, especially hawa wasanii wenu wa Bongo Flava, kwa sababu nao pia kuna vitu vya bure vingi sana ambavyo wamekuwa wakipewa na kuna maagano mengi ambayo wamekuwa wakienda nayo na wamekuwa wakiyafanya siri siri kwa mateso. Kwa hiyo huenda labda alikuwa akisubiri mtu aweze kujitokeza kuyafanya haya nao pia waje kuyafanya. Kwa hiyo tutaona mengi sana kutokana na hiki ambacho kimeendelea kutoka kwa Goodluck Gozbert. Mange Kimambi bwana amevujisha ujumbe ambao aliuposti Goodluck Gozbert kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla ya kuamua kuchoma gari aliopewa na nabii mkuu Goodluck, I mean bwana mkubwa GeorDavie. Goodluck Gozbert bana aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa mujibu wa madada Mange Kimambi kusema kwamba mama yangu ni zaidi ya mama yangu ni zawadi iliyonitangulia kutoka kwa Mungu. Mama yangu ni taji nililovikwa kabla ya heshima yoyote ile kutoka kwa mtu yoyote. Nampenda na ninamtakia heri. Ni kauli ambayo alizungumza Goodluck Gozbert kupitia ukurasa wake wa Instagram bana kabla ya kuchoma moto hii gari aina ya Mercedes Benz. Na ni muda mrefu sana tokea Goodluck Gozbert apost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa mujibu wewe mwenyewe kwa video ya mwanzo ambayo nilikupostia mpenzi Bio Media hapa hapa kwenye channel yetu, alizungumza yeye mwenyewe kusema kwamba mambo ambayo akiyapitia ilifikia hatua walimnyang'anya mpaka akaunti zake. Kwa hiyo hata ukipitia kwenye akaunti ya Instagram ya Goodluck Gozbert ni muda mrefu sana hajapost, na hii ilikuwa ndio last post ambayo aliposti mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba kumbe bwana, hii kauli ambayo ameizungumza Mange Kimambi ilitafsiri kusema kwamba Goodluck Gozbert huenda maagano ambayo alipewa na bwana mkubwa Nabii GeorDavie huenda labda ni swala kumtoa mamake kafara. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza, kwa nini amemtaji mamake kusema kwamba mamake ni taji ambalo pewa, mamake ni kitu muhimu? Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo huenda labda Goodluck Gozbert amekataa kumtoa kafara mamake, na ndio maana maisha yake yalikuwa magumu mpaka ameamua sasa kwenda kuichoma moto hii Mercedes Benz. Maisha na siri kubwa sana, alikuwa nikiwasema mara kadhaa kwamba msitamani maisha ya wasanii kwa sababu yana mengi ambayo wamekuwa wakiyapitia. Kwa hiyo toshekeni na maisha yenu, ridhikeni na kile ambacho mnakipata. Alimaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya kutoboa siri kusema kwamba maagano ambayo amepatiwa Goodluck Gozbert na bwana mkubwa GeorDavie ilikuwa ni kumtoa kafara mama yake, na ndio maana ameamua kukataa na maisha yake yamekuwa magumu kiukweli tokea amepewa gari na GeorDavie, tokea amepewa maagano na kuyakataa maagano. Imeonyesha namna gani ambavyo GeorDavie alimind na kuweza kumnyang'anya nyota bwana mkubwa Goodluck Gozbert, lakini pia kumnyang'anya hata ile kalma ya uimbaji ambayo watu wengi walikuwa wakimpokea vizuri, na mpaka hivi sasa bwana Goodluck Gozbert kiukweli amekuwa akiteseka sana kwenye industry ya muziki. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi. Sasa hatujui kwamba ni ya kweli haya ambayo ameyazungumza Mange Kimambi, lakini ni kauli ambayo tu amezungumza Mange Kimambi kwa sababu wengi huwa kama vile wanamwamini Mange, lakini wengine wapo ambao hawamwamini Mange juu ya yale ambayo alikuwa akiyazungumza, kwa sababu huwa anatafuta trending kupitia kile ambacho kina trend kwa baadhi ya wasanii. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa hiki ambacho tunazungumza Mange Kimambi hatuna uhakika kama ni kweli kwamba maagano ambayo amewekeana Goodluck Gozbert na nabii mkuu GeorDavie kwamba sijui amtoe kafara mamake, lakini kwa hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi baadhi ya mashabiki wapo wamekiunga mkono. Sasa na wewe pia mpenzi Fabidigo Media, una wajibu lakini pia una haki ya kutoa comment yako hapo chini juu kama tumesogezea kuhusiana na hili ambalo linaendelea hivi sasa kwa mtandao wa jamii. Unaamini kwamba ni kweli Goodluck Gozbert ameambiwa amtoe kafara mamake baada ya kukataa, ndio maana nyota yake imechukuliwa, ndio maana ameamua kuichoma moto hii Mercedes Benz kutokana na yale ambayo ameonekana akiwa akiyapitia, kwa maana kwamba kama vile amekuwa akipitia mateso. Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kumesogezea. I hope umeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more.